Wakati fulani Yesu aliwahi fundisha mambo muhimu tunayopaswa kuyazingatia kuhakikisha tunakuwa na maendeleo imara wakati wote tuwapo hapa duniani. Aliongea haya akiwa mojawapo ya miji iliyokuwa eneo la Galilaya, mbele ya kusanyiko kubwa la wanafunzi, wakazi wa maeneo yale na wengine wengi waliotoka Yerusalemu, Uyahudi na nchi za Dekapoli. Hii ilikuwa siku chache baada ya kuwachagua tenashara watu 12 miongoni mwa wanafunzi wake, akiwemo Yuda Iskarioti ambaye alipoteza nafasi yake katika hawa 12 waliochaguliwa. Akiwa katika kusanyiko hili alieleza mambo mengi tunayopaswa kuyazingatia, akifananisha mambo haya na miradi ya ujenzi, hasa ujenzi wa nyumba. Yesu alikuwa akifundisha kwa njia hii siku zote. Alipenda kufundisha akitumia mifano ya vitu, wanyama na mazingira yanayotuzunguka. Biblia inasema pasipo mifano hakufundisha. Nitanukuu maneno aliyosema siku hiyo kama ambavyo yameandikwa katika kitabu cha Luka sura ya 6. Na kwa nini mnaniita Bwana, Bwana, walakini hamyatendi nisemayo? Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitaonyesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba. Na kulipokuja gharika, mto ulishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri. Lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi. Mto ukaishukia kwa nguvu, ikaanguka mara, na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa. Tujenge nyumba zetu vizuri, tujenge nyumba zilizo imara, nyumba ambazo hazitaanguka kwa gharika ama kwa kimbunga. Haya ni mafundisho ya Yesu ambayo yanapatikana katika kitabu cha Luka sura ya 6.